Bali tumeelezea katika dalili iliyopita, dalili ya kwanza, kwamba masahaba wao wenyewe walikuwa wanajua kwamba sisi ambao tumekuja baada yao ni lazima tuujue Uislamu kupitia wao, kama tulivyotaja athar ya Hudhaifa ibn al-Yaman na athar ya Abdullah ibn Mas'ud na athar ya Abdullah ibn Abbas na athar ya Ali ibn Abi Talib. Kuna maneno ambayo yako wazi kwamba sisi ni lazima tuufuate Uislamu kupitia maelekezo na mafundisho na ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya hapo anataja dalili ya tatu juu ya wajibu wa kushikamana na almanhaj as-salafi. Anasema al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, wa hadha kama fi qawlihi jalla wa ala, na hii kama ilivyokuja kwenye kauli ya jalla wa ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ni njia ya Allah iliyonyooka ifateni, wala tattabi'u subula, na wala msifate vinjia njia, fatafarraqa bikum an sabili, vitakuondoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasaakum bih, hayo ndiyo ambayo amekuhusieni kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tattaquna an-nar, mpate kumwogopa Allah, kuogopa moto, mpate kujikinga na moto. Tattaquna an-nar, mjikinge na moto. Watattaquna ad-dhalala, mjikinge na upotevu. Watukhalifuna al-firaq ad-dhalla, na mwende kinyume na makundi yaliyopotea. Tasiruna ala al-manhaji salim, mpite katika manhaji iliyosalimika. Hatta talhaqu binabiyikum, mpaka mkutane na nabii wenu. Bi ashabihi wa atba'ihi, mkutane na masahaba wake na wafuasi wake. Wajhu shahid fi hadhihi al-aya, wajhu wa ushahidi katika aya hii, fi wujubi tamassuk bi manhaji salafi, juu ya wajibu wa kushikamana na manhaji salafi, huwa qawluhu ta'ala, ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula, na kwamba hii ni njia ya Allah iliyonyooka, ifateni na wala msipate vijia njia. Aya hii wa huwa al-amru biittiba'i sirati al-mustaqim, hii aya inatoa amri juu ya kufuata njia iliyonyooka. Wanahyu an ittiba'i subuli shaytan, na ni katazo la kufuata njia za shaytan, kwa sababu njia za shaytan ni nyingi na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja, la yatajazza, haigawanyiki. Njia ya Allah ni moja ambao unatakiwa ielekee, ni ile njia ambayo Mtume khatta lahum khatta mustaqima, Mtume aliwachorea njia iliyonyooka na akachora kuliani vinjia njia na kushotoni vinjia njia vingine, akasema hadha sabilullah, hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi subul shaytan, na hizi ni njia za shaytan. Fi kulli sabili shaytanun yad'u ilayhi, na katika kila njia kuna shaytani ambaye analingania katika njia hiyo. Kwa hiyo hizi njia msizifuate hizi, fateni njia ya Allah ambayo imenyooka. Fasiratul mustaqim, njia iliyonyooka, huwa nabii sallallahu alayhi wasallam wa sahaba, ni mtume na masahaba. Hiyo ndio njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni mtume na masahaba, kama alivyopokea al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake kwa isnadi ambao ni hasan, kutoka kwa Hamza ibn al-Mughira, kutoka kwa Asim, kutoka kwa Abi al-Aliya, mmoja katika sadati tabi'in, anasema kuhusiana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqim. Anasema Abu al-Aliya rahimahullah, huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu min ba'dihi Abu Bakar wa Umar. Njia iliyonyooka ni Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake baada yake Abu Bakar na Umar. Hamza ibn al-Mughira, Hamza ibn Mughira au huyu Asim anasema kwamba nikaenda kwa Al-Hasan al-Basri, nikaenda kwa Al-Hasan al-Basri nikamuuliza kwamba hivi Huyu Abul Aliya anasema kwamba as-siratul mustaqim ni mtume na masahaba wake baada yake Abu Bakar na Umar, ambaye Abu Bakar na Umar wanamathil al-khulafa ar-rashidin, kwa sababu wao ni viongozi wa khulafa ar-rashidin, na khulafa ar-rashidin ni viongozi wa masahaba. Kwa hiyo al-maana as-siratul mustaqim ni mtume na nani? Na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu bwana akaenda kumuuliza Al-Hasan al-Basri kwamba unasemaje kwamba njia iliyonyooka ni mtume na masahaba? Al-Hasan al-Basri akasema naam, sadaqa Abul Aliya wa nasah. Abul Aliya amesema kweli na ametoa nasaha. Al-maana, maana yake ni nini? Idha kunta turidu an yahdiyaka Allahu sirata al-mustaqim, kama unataka Allah akuongoze katika njia iliyonyooka, falzam sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lazimiana na sunna ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, walzama sunnata ashabihi min ba'dihi, na lazimiana na sunna ya masahaba wake baada yake, lazimiana na sunna ya masahaba wake baada yake. Wa ala ra'sihim al-khulafa ar-rashidin, na viongozi wao, yani viongozi wa masahaba ni makhalifu waongofu wenye kuongolewa. Wa ala ra'sihim Abu Bakri wa Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, na viongozi wa makhalifu waongofu ni Abu Bakar na Umar, Allah awaridhie. Tayib, kisha baada ya hapo anasema Al-Hafidh Al-Imam Al-Allama Salih ibn Fawzan Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, waman tamassaka bihadha khususan fi akhir zaman, mwenye kushikamana na hii manhaji salafi hasa hasa mwisho wa hizi zama, fasayalqa ta'ban minan nas, atapata madhara mengi kwa watu. Hii ni fasulu muhimu mno, hii ni fasulu muhimu mno, ambao fasulu hii inatakiwa kila Muislamu na kila salafi aifahamu kwamba siku zote mtu anayeshikamana na haki lazima atapata madhara, hatakiwi kutetereka. Waman tamassaka bihadha khususan fi akhir zaman, na mwenye kushikamana na hili hasa hasa mwisho wa hizi zama, fasayalqa ta'aba minan nas, atapata tabu kubwa kwa watu. Walmukhalifin, na atapata madhara na tabu kwa watu ambao ni mukhalifin, ambao wako kinyume na haki, lazima watamsumbua sana, atapata matatizo mengi mno kwa watu ambao hawataki. Sayalqa ta'niban, sayalqa ta'niban wa tahdidan, atapata vitisho mbalimbali, atapata matatizo mbalimbali na vitisho mbalimbali, atapata madhara, atapata adha, watu watamuudhi, vitisho mbalimbali, watu wengine watamletea mali ili aondokane na jambo hili alilokuwa nalo, atatukanwa, atakebehiwa, watu watamkebehi, watu watamcheza shere, watu watamdharau, watu watamdogesha, watamtisha. Fayahtaju ila sabri, hili linahitajia subira. Sayalqa mughriyat yasafri an hadha, atapata vitu vya kumpumbaza vya kumghuri ili kumuondoa katika hii njia, an hadha tariq, kumuondoa katika njia hii. Wa tahdidat, atapata vitisho, targhib wa tarhib, atapata vitu ambavyo vya kumpa shauku, atapewa mali shauku, atapewa mali, vitu mbalimbali vya kumfanya aachane na hii da'wa. Wa tarhib, vitisho, hofu, kumwogopesha. Min alfiraqi dhalla, katika firqa potofu, wal manahij almunharifa, na manhaj ambazo zimepinda. Kwa hiyo yote haya yakimpata yahitaji ila sabr, anahitajia subra. Yote ambayo itampata anahitajia as-sabr. Fatamassuku bil haqq al-ghalib, falmutamassiku bil haqq, siku zote mtu ambaye anashikamana na haki, siku zote mtu ambaye anashikamana na haki, alghalibu annahu yusibuhu al-adha min ahli al-batil, mara nyingi huwa anapata madhara kwa watu wa batil. Mara nyingi mtu ambaye anashikamana na haki lazima atapata madhara kutoka kwa watu wa batil. Qad yu'dhi al-Imam Ahmad wa Shafi'i. Imam Ahmad alipata madhara makubwa, aliudhiwa sana Imam Shafi'i. Al-Imam Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i, alipata madhara makubwa, maudhi makubwa kwa watu wa bid'a na watu mukhalifin. Al-Imam Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani alifia jela akafungwa kwa sababu ya kushikamana na haki. Al-Imam Ahmad alifungwa jela na kupigwa na kunyanyaswa kwa sababu ya kushikamana na haki. Al-Imam Shafi'i alipigwa na kunyanyasa. Imam Shafi'i alifungwa jela kwa sababu ya kushikamana na haki. Muhammad ibn Ahmad ibn Sahal Ar-Ramli alipata madhara makubwa kwa watu wa bid'a mpaka akauawa. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah alipata mateso makubwa na watu wakamtenga kwa sababu ya kushikamana na haki, na wengineo katika aima na ulama, na kadhalika al-anbiya, manabii na mitume na wafasi wao walipata madhara katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya subira katika hilo, lakini hawakubadilisha chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuacha chochote katika haki kwa sababu ya vitisho, kwa sababu ya maudhi, hawakuacha chochote, bali walithibiti katika haki, hawakubadilisha kitu chochote katika haki, katika kauli, katika vitendo na katika hali. Hawana jambo lolote ambalo walibadilisha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad kudhibat rusulun min qablik. Allah anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii rahma, anamwambia mtume, hakika wamekadhibishwa mitume kabla yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasabaru ala ma kudhibu, walifanya subira kwa yale waliokadhibishwa. Walilingania katika dawa wakadhibishwa, lakini walikuwa na subira. Wakapingwa, wakatishwa, lakini waliendelea kulingania haki. Waudhu hatta atahum nasruna, walipata madhara mbalimbali, wakaudhiwa, wakaendelea kusubiri katika haki mpaka ilipowajia nusra yao yetu. Hatta atahum nasruna, mpaka ikawajia nusra yetu. Wala mubaddila likalimati llah, na wala hakuna mwenye kubadilisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kad jaaka min naba'il mursalin, kwani si vingine imekujia katika habari zetu, katika habari. Wala kad jaaka, hakika imekujia min naba'il mursalin, katika habari za mitume. Kwa hivi ndivyo walivyokuwa anbiya, ndivyo walivyokuwa manabii wa Allah, na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah. Walipata madhara makubwa, waliudhiwa sana, lakini hilo halikuwaondoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliendelea kusubiri, waliendelea kuwa na subira na kulingania katika da'wa, na wale ambao walikuwa ni wafasi wao waliendelea kusubiri na kufuata haki waliokuja nao mitume na manabii, na vile vile aswalihun, watu wema, wafasi wa manabii na mitume, na wao pia walilingania haki na wakaifuata haki na hawakuiacha. Yale madhara na maudhi waliofanyiwa na watu wa uzushi, waliofanyiwa na watu wabaya, waliofanyiwa na watu ambao hawataki haki, watu waovu, hayakuwafanya kwamba wao waachane na haki, walithibiti katika haki. Kwa hiyo haifai mtu kuacha manhaj, kuacha haki kwa sababu ya kutukanwa au kwa sababu ya kupigwa au kwa sababu ya kuudhiwa. Haifai, haifai mtu kuacha haki. Mtu ni lazima aendelee kuthibiti katika haki.
Aendelee kuthibiti katika haki. Kuna hadithi kutoka kwa Habab radhiyallahu anhu anasema, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa mutawassidun burdadan fi dhilli al-Kaaba, akiwa amelalia shuka, akiwa katika kivuli cha al-Kaaba. Anasema sisi kongamano la masahaba tulimwendea Mtume akiwa kwenye al-Kaaba, tukawa tumemshtakia, fashakauna ilayhi, tukawa tumemshtakia alayhi salatu wasalam, tukamwambia ala tastansir lana ya Rasulullah, kwa nini usituombee nusra? Sisi tunapigwa, tunauawa, tunanyanyaswa, tunabezwa, tunaporwa mali zetu. Kwa nini ya Rasulullah usituombee dua kwa Allah? Ala tad'u Allah lana, kwa nini usituombee dua? Kwa nini usituombee nusra? Kwa nini usituombee kwa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amelala pale akakaa muhmarran wajhuhu, hali ya kuwa uso wake alayhi salatu wasalam ukiwa sasa umekuwa mwekundu, umebadilika. Faqala, akasema alayhi salatu wasalam, kad kana man qablakum, walikuwa wale waliokuwa kabla yenu, wale wafasi wa mitume kabla yenu, wale walikuwa yukhadhu ar-rajul fayuhfaru lahu fil ard, alikuwa anachukuliwa mtu aliyeshikamana na haki, na wale watu waovu, wale wa viongozi ambao ni waovu, wanamkamata huyo mtu, wanachimba ardhi, wanamweka, wanamfukia, hali ya kuwa yuko hai, wanabakia sehemu zake za uso, yani wanamfukia, labda ule udongo unafika mpaka sehemu yake ya kifua. Kisha baada ya hapo, thumma yu'ta bil mishar, kisha baada ya hapo wanaita msumeno, wanaita msumeno, ndugu yangu, shekhe wangu, fayuj'alu ala ra'si, ule msumeno unawekwa kwenye kichwa chako. Anachukuliwa yule mtu aliyeshikamana na haki, inachimbwa ardhi shimo, anaingizwa katika hilo shimo, unafukiwa udongo, kisha baadaye unaletwa msumeno. Huo msumeno unawekwa kwenye uso wake. Ukishawekwa kwenye uso wake, fayuj'al firqatayn, anakatwa mapande mawili, mapande mawili kwenye uso huu, uso huu unakatwa kwenye utosi mapande mawili, nusu kulia nusu kushoto. Ma yusrifuhu dhalika an dini, jambo hili halimuondoi katika dini yake, halimuondoi katika dini yake. Anakatwa kidogo, kishaingia lile jeraha lile, fayumshatu biamshati alhadid, anaanza kuchokonolewa, anachanwa chanwa, unapitishwa lile chanuo la chuma, anachoma chuma kwenye sehemu ya kidonda ile kwa chuma chuma, maduna azmihi min lahmin wa asabin ma yasrifuhu dhalika an dini, kile kidonda kinachomwa chomwa, wanaanza kukichoma kile kidonda. Tumeona vizuri mashaka wangu, kinazidisha kile kidonda kile, wanapitisha ule msumeno kile chuma, au wanapitisha lile chanuo la chuma kwenye kile kidonda. Hakuna jambo lolote ambalo linamuondoa katika dini yake ya haki, anatamasak na haki. Wallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba na kuwapieni, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, na kuwapieni wallahi Allah kwa hakika kabisa hili jambo atalitimiza la Uislamu. Huu Uislamu utadhihiri hata yasiru arrakibu ma baina Sanaa wa Hadramaut, mpaka mtu anaipanda msafiri atasafiri kutoka Sanaa kuelekea Hadramaut, ma yakhafu illa Allah, hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wadhiba ala ghanami, au anaogopea wanyama wake, anaogopea wanyama wake, yani kwa maana mbuzi au kondoo, kwamba wasije wakaliwa na mbwa mwitu, wasije wakaliwa na mbwa mwitu.
Walakinakum ta'jilun au ta'jalun, lakini nyinyi mnafanya haraka, nyinyi mnafanya haraka. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallam. Wakaenda kwa Mtume kama ya Rasulullah, hali ni hivi. Mtume akamwambia hapana, msifanye hivyo, msifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuweni kama vile walivyokuwa wale waliokuwa kabla yenu, walivumilia na nyinyi vumilieni. Kwa hiyo unavumilia hadi ya kumshikamana na haki ya Allah, isikuondoshe katika haki ya Allah adhabu wala kejeli ya mwenye kukejeli wala jambo lolote lile. Bakia katika haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, la yu'lamu ahadun min ulamai ahli sunnah, hajulikani yoyote katika maulama wa ahli sunna wal jamaa wal hadith. La yu'lamu ahadun min ulamai ahli as-sunnah wal hadith wala salih amatihim, wala yoyote katika wema, wala yoyote katika wema katika wale ambao yani katika maulama, wala salih amatihim, wala yoyote katika wema, rajaa khatun an qawlihi wa i'tiqadihi, kwamba alirudi milele katika itikadi yake na kauli yake. Yani mtu akaacha kauli yake na itikadi yake kwa sababu eti kuna watu wamemtukana, eti kuna watu wamembeza, eti kuna watu wamemdharau, eti kuna watu wamemuudhi, eti kuna watu wamemdhuru. Haikuwahi kutokea hilo. Bal hum a'dhamu an-nasi sabran, bal wao ni watu ambao wana wingi wa kusubiri ala dhalika, juu ya hilo. Wa in imtuhinu bi anwa'i al-mihan, hata kama watapewa mitihani ya aina mbalimbali. Wafutinu bi anwa'i al-fitan, na wakapewa mitihani na wakaudhiwa kwa aina mbalimbali ya maudhi. Wa hadhihi halul anbiya'i wa atba'ihim, hii ndio hali ya manabii na wafuasi wao, minal mutaqaddimin, katika wale waliotangulia, ka ahli al-ukhdud, kama wale watu wa al-ukhdud wa nahwina, mfano wao wale watu wa ukhdud ambao yalichimbwa mashimo ukawekwa moto ukawashwa moto wakatupiwa katika moto. Unaiamini haki, unamwamini Allah wa kweli, au unaamini masanamu, au unamwamini mfalme kama ni Mungu? Kama unamwamini mfalme kama ni Mungu, pita. Kama unamwamini Mungu wa mfalme ambao ni masanamu au ni mizimu, pita, usiingie katika moto. Kama unamwamini Allah wa kweli, ingia katika moto. Au ashabul ukhdud. Tumeona vizuri hapa. Lakini watu waliingizwa katika moto, na wengine walichemshwa kwa mafuta. Mafuta yanawekwa pale yanachemka, wanawaingiza wanakufa. Lakini hakuna mtu ambaye alirejea katika nini? Katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.